الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. عباد الله، الله سبحانه وتعالى سيما: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم، nakimbilieni msamaha wa Mola wenu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, wa jannatin, na pepo, arduha as-samawati wal ard, ukubwa wake na upana wake ni kama mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Wa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala: fastabiqul khairat, shindaneni kwenye kufanya amali za khairi. Ibadallah, kwa ayat na ahadith zenye kuhimiza Waislamu kushindana na kukimbilia kwenye kufanya amali za khairi ni nyingi. Ibadallah, kila mmoja wetu ajitahidi kwenye kukimbilia kwenye kufanya amali za khairi, na afahamu kuwa itafikia wakati amali kama hizo hawezi tena kuzifanya, itakuwa amali zimekatika. Ibadallah, kwa hiyo ibadallah, kila mmoja wetu akimbilie na ajisukume kwenye kufanya amali za khairi. فعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema: badiru bil a'mali fitanan, kimbilieni kwenye kufanya amali za khairi ibadallah, kwani kuna fitna ambazo kwamba za wakabili. Ka qita'il layli almudhlim, fitna yenyewe mfano wake ni kama kipande cha kiza wa usiku. Ibadallah, yusbihu ar-rajulu mu'mina, huenda ikawa mtu akawa ni mu'min asubuhi, akiingiliwa na jioni amekuwa ni kafiri. Au yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, au huenda ikawa jioni ni mu'min, akiingiliwa na asubuhi akipambazukiwa amekuwa ni kafir, wal iyadhu billah, kutokana na fitna ambazo kwamba tukabili ibadallah. Kwa hiyo ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuhimiza sisi kukimbilia aliposema badiru bil a'mal, kimbilieni kwenye kufanya amali za khairi. وقال عليه الصلاة والسلام التؤدة في كل شيء إلا في عمل الآخرة، رواه أبو داود. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema atuada, utulivu kwenye kila jambo, illa fi amali al-akhirah, isipokuwa kwenye amali za akhira. Watu wakimbilie na washindane kwenye kufanya amali kama hizo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Allah subhanahu wa ta'ala sema, na kwenye hayo, bimaana kwenye kushindana kufanya amali za kheri, basi washindane wenye kushindana. Ibadallah, amali za kheri ambazo kwamba zimehimizwa katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi, na pia vile vile huhimizwa amali kama hizi kulingana na misimu na nyakati. Ibadallah, kuna baadhi ya misimu amali fulani huwa ni bora kuliko amali nyingine, na kuna baadhi ya miezi amali fulani huwa ni bora kuliko amali nyingine. Ibadallah, katika huu mwezi mtukufu wa Muharram tumehimizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kushikana na ibada ya saum, ibada ambayo kwamba hakuna anayefahamu ajiri yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuonesha utukufu na fadhila ya ibada ya saum. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema kila amali anayoifanya mwanadamu ni yake yeye isipokuwa ibada ya saum. Allah subhanahu wa ta'ala akaiegemeza ibada ya saum kwake yeye kwamba ni sharaf, kwa kuonesha utukufu wa ibada ya saum. Ibada Allah aliposema fa innahu li wa ana ajzi bih, kuwa ibada ya saum ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na hii haimaanishi kuwa ibada nyinginezo si zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameegemeza ibada ya saum kuonesha utukufu na fadla wa ibada ya saum. Fa innahu li wa ana ajzi bih, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakayelipa ibada ya saum. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema afdalu siyam ba'da Ramadan, bora ya saum, saumu ambayo kwamba ina bora na utukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya saumu ya faradhi, shahrullahi almuharram, ni kufunga katika mwezi mtukufu wa Muharram. Ibadallah, na yahimizwa kwa Waislamu Kukithirisha kufunga saum katika mwezi kama huu ibadallah. Afunge siku ya Jumatatu na Alhamisi na siku nyeupe na siku nyinginezo, ajitahidi kwenye kufunga katika mwezi mtukufu kama huu ibadallah. Ibadallah, pengine yawezekana kuwa ibada kama hiyo ikawa ni nzito kwa Waislamu, wakasema kuwa la, mimi siwezi kufunga siku nyingi ibadallah. Basi ajitahidi kufunga siku ya 10 katika mwezi wa Muharram ambayo inajulikana kama siku ya Ashura. Fa'an Abi Qatada radhiyallahu anhu anna an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala siyamu yawmi Ashura inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, rawahu Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema siyamu yaumi Ashura, kufunga siku ya Ashura, inni ahtasibu ala Allah, mimi natarajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni sababu ya yule aliyefunga siku hiyo, siku ya 10, akasamehewa madhambi ya mwaka uliotangulia. Na hapa ibadallah, wakifasiri ulama wataja kwamba madhambi yanayosamehewa ni madhambi madogo ama makubwa, yahitaji tauba na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kufunga siku ya Ashura yapendekezwa kwa yule anayefunga siku hiyo atangulize siku moja kabla yake, siku ya 9 ayo atafunga siku ya 9 pamoja na ya 10 ibadallah. Fa'an Ibn Abbas radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لئن بقيت إلى قابل لأصومن اليوم التاسع، رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema la in baqitu ila qabil, nikibaki mwaka ujao. Bimaana Mtume sallallahu alayhi wasallam alifunga siku ya Ashura, kisha akasema lau Allah subhanahu wa ta'ala atanipatia umri nikabakia mpaka mwaka ujao, la asumanna al-yawm at-tasi', nitafunga siku ya 9 kuwa khalifu kufar ambao kwamba hufunga siku ya 10 peke yake. Kwa hiyo ibadallah, yatakikana kwa Muislamu afunge siku ya 9 pamoja na ya 10, na pia vile vile akithirishe ibada mbalimbali, akithirishe kutoa sadaka, akithirishe kufunga, akithirishe kusali na ibada nyinginezo katika mwezi mtukufu wa Muharram, mwezi huu ibadallah. Wallahu a'la wa a'lam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.